Q.
Fid Q.
Fidi, Fidi.
Fidi, Fidi, Fidi.
Fid Q.
Najua Fidi kuna kitu kimoja.
Yaani kama utusikii vile.
Okay.
Yaani
Tunaongea nini?
kama uone kitu. Kaa basi, karibu kae basi.
Wewe unaweza kukaa chini ya zuio. Umekuja hapa unahitaji kukaa.
Alafu Fid, mbona kama unaonekana umepanic hivi?
Sasa unajua mtu kama amepanic, usimwambie amepanic kwa sababu unampanikisha zaidi.
Oh.
Okay. Social media launch na Fid Q ameshinda tuzo ya hii hapa, nataka tuionyeshe kwa watu. Ameng'ang'ania sana Fid. Ni msanii bora wa hip hop
For the first time.
He's
2014. This is the first time.
For the first
deserving, yes.
KTMA.
time, imagine that.
This is the first time.
Sawa, ni
How long have you been doing hip hop? Hilo. Tanzania.
I've been doing hip hop since life, I think, since day one.
Oh, okay.
Hii interview na Kiingereza au Kiswahili?
Yeah.
ya Kiswahili, ya Kiswahili.
Sababu kutaka niseme yeye naweza kusema yeye mpaka kwa sababu nimeweza kuku. Tuongee Kiswahili.
Sasa Fidi, naomba nikupulize kidogo. Unaonekana kidogo.
Asante. Unajua kitu kimoja ambacho nashukuru ni kwamba ningependa ambao wanatazama sasa hizi katika wanatazama mitandaoni wajue kwamba kuna kitu watu wanasema kwamba savali au patience.
Tupepe.
Patience pays for real.
Yeah.
Nimekuwa disappointed sana for a while. Kila mtu anajua kabisa kama mimi ni hip hop. I've been doing this for like I don't know, lakini to the fullest. Tangu kitambo nawakilisha na nini. Mitaa mingi imekuwa disappointed. Unaambia watu wa vote, unakuwa upati. Umeelewa vile vitu. Lakini nashukuru kwamba finally kwamba justice imetokea. Watu wameamua kukubali na kwa hiyo uvumilivu unalipa.
Okay.
Fid Q, nataka kuuliza swali moja.
Okay.
Umekuwa ni msanii ambaye unakubalika sana wa hip hop na nyimbo zako zinakubalika, lakini ukawa hupati tuzo.
Ndio.
Yaani hichi ni kitu ambacho kama vile kilikuwa hakieleweki. Unaweza ukalizungumziaje?
Lakini kitu kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba ukiniuliza mimi kuhusiana na tuzo mbili tatu zilizopita nyuma, nilikuwa siwaambii watu wa vote.
Okay.
Sikuwahi kufanya hicho kitu. Hicho ni kitu ambacho inabidi ni admit. Huenda ikawa kweli ni vote, ushanielewa vizuri, lakini labda watu wangu hawakuvote kwa sababu wanaamini kama na deserve tayari, kwa hiyo wanahisi kwamba hawahitaji wao kuvote, kuna watu wengine watafanyia ile kazi. Ushanielewa vizuri.
Okay.
So this time around nikaamka nikasema kwamba okay, acha niwe mjinga kwa sekunde, kisha baadaye nitakuwa mwelevu dakika inayofuata. Kwa hiyo nikaomba watu wa vote.
Wow.
Kwa hiyo imetokea.
Okay.
So huenda zikawa ni votes ndio zilikuwa haziwezekani.
Fid. Fid.
Naam.
Umekuwa nominated mara ngapi kwenye KTMA?
KTMA mimi nipo tangu 2000 I think. Tangu 2000.
2000.
Kwa hiyo
Miaka 14.
unajua kwa nini nimekuja usiku? Miaka mitatu iliyopita nilikuwa siji. Natuma tu watu waje ni represent. Kwa nini unajua nimekuja leo usiku? Nimekuja kwa sababu kuna kitu kinaitwa it's now or never. Kwamba nije leo kama sitopata siji tena.
Wow.
Ushanielewa vizuri? Now or never ndio kwa formula yangu ya leo usiku. Ndio maana nikaja.
Alafu kama umefanana na Jose Chameleone.
Unanikosea sana, mimi ni wa kipekee sana, ndio maana nimefuga ndevu nyingi ili niendelee kuwa tofauti.
Fid Q, unadhani kwa nini watu wengi walitarajia hutokuwepo kwenye tuzo hizi za leo?
Watajia hivyo kwa sababu nilikuwa sitokei katika miaka mitatu mingi, miaka mitatu iliyopita, minne iliyopita nilikuwa siji, natuma watu tunakuja kuniwakilisha na nini.
Ulikuwa umesusa?
Nilikuwa nimesusa kwa sababu unajua mtu unapokuwa una talent na una watu wote, afu unaona kama watu wanaku discredit kidogo, unakuwa unaona kama okay, Alba anipendi. Kwa hiyo it's better to keep a distance, you understand?
Oh.
Kitu kingine ambacho nimekigundua kama wiki tatu zilizopita ni kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba kampeni yako ya kura ulikuwa hufanyi wewe.
What?
Kuna watu walikuwa wanakufanyia kampeni baada ya kuona kwamba hukuanza kuifanya baada ya namba kutolewa. Ni kweli kwamba kampeni hukufanya wewe?
Yeah, and to be honest, actually, shout out to my man MX Carter. Mimi nilikuwa nimekaa zangu nisha give up siku nyingi. MX Carter was like, yo, check nani ma WhatsApp na nini, kanitumia pictures zile za matangazo. And I was like, so you actually want me to do this now? MX ananiambia ndio, please tuambie watu wa vote. Unajua hatujai kuambia watu. So MX Carter, I really appreciate your support. You my ninja for real.
Okay, that's what's up. Fid Q, msanii bora wa hip
Hongera sana Fid Q.
Asanteni.
hop 2014, finally it has happened.
Patia, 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 patia tuzo yake.
So makofi sana kwake Fid.
Samahani Sam 2013 2014, lakini nimekuwa msanii bora wa hip hop siku zote.
So Fid,
Oh yeah.
Asante.
Fid, kwa kumalizia, in general hii ni tuzo yako ya ngapi?
Yeah. Oh, ni kama ya tatu kwenye KTMA, lakini niko na sehemu tofauti tofauti kama Channel na kwingineko, lakini hii ni ya tatu kwa KTMA.
Haya.
Nilipata ya kwanza Mwanza Mwanza, nikapata ni hayo tu kama best collab.
Mwanza Mwanza ilikuwa lini?
Mwanza Mwanza was like 2005. Yeah.
Ya pili?
Nikapata ni hayo tu 2007.
Kuanzia hapo ulikuwa hujapata tena.
Miaka 7 mbele. So unajua 7 mara 2 ngapi? Inakuwa 14. Asante.
Okay.
Chukua, umesahau tuzo yako?
You guys really good.
Unasahau tuzo.
Umeacha tuzo bwana.
Hii kwa sababu najua atakuja, kwa sababu huwezi kuiba, kwa sababu wote wanakutazama.